Yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekuwa na tukio zuri hapa Patandi Secondary School, shule ya watoto ambao wana mahitaji maalum, na tukio letu lilikuwa linamhusu Ashraf Hakimi na foundation yake Ashraf Hakimi Foundation ambayo imedonate vifaa kadhaa hapa ambavyo vinahusiana na matumizi ya wanafunzi ambao wako hapa, tukianzia kompyuta 50 katika madarasa mawili ambayo yana full set kuanzia vifaa vyake vya kutumika kama ofisi kwa maana ya furnitures pamoja na kompyuta hizo. Pia tumeweza kusubmit projectors kwa ajili ya watoto ambao hawasikii kwa ajili ya kupata nafasi ya kuona, visual learning, lakini pia tumeweza kusubmit mashine muhimu kwa watoto ambao ni wenye uwezo wa kutokuona, ambayo mashine hiyo inaweza kubadilisha maandishi kutoka katika maandishi ya kawaida kwenda kwenye maandishi ya vipele ambao watoto ambao wasioona wanaweza kuyatumia, ambayo haikuwepo katika shule hii na shule hii imekuwa na mahitaji. Lakini pia kuna maeneo mengine mbalimbali kama incinerator, sehemu ya kuchomea zile pedi ambazo watoto wanazitumia, tukijua kwamba watoto wengi hapa pia wanapata usaidizi wa pedi katika maisha yao kila siku, lakini pia boiler kwa ajili ya maji moto, na vifaa vingine mbalimbali kama orbit reader na vinginevyo. Kwa foundation hii ya Ashraf Hakimi Foundation imefanya tukio hili kwa kushirikiana na Club ya Young Africans ambayo nayo pia kupitia GSM Foundation imeweza kuchangia vitanda 20, vitanda 40 pamoja na magodoro 40 kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Lakini pia Club ya Young Africans imeweza kushiriki pia kwenye tukio la michezo ambalo mchezaji Ashraf Hakimi aliweza kupata nafasi ya kucheza na watoto. Kwa ni tukio la charity ambalo limeratibiwa na taasisi tatu, Club ya Young Africans, GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Ashraf Hakimi ambaye leo amekuwa hapa yeye pamoja na management yake katika kuhakikisha tukio linafanikiwa. Nashukuru sana wanahabari ambao mmetenga muda wenu kuja kuhudhuria hafla hii, na tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki ambaye yeye pia ndo amekuwa sababu ya kuja hapa. Wakati nazungumza naye kwenye ujio wa Ashraf, aliniomba eneo la charity lije katika shule hii na tukatekeleza ombi hilo la Mheshimiwa Waziri na tunampongeza sana. Lakini pia Ashraf Hakimi yuko hapa kwa mwaliko wa Club Young Africans unaoratibiwa pia na Wizara ya Utalii. Anaelekea Zanzibar leo na atakuwa na siku 3 za kupumzika kule, lakini pia kujionea mambo mazuri yaliyokuwepo katika visiwa vya Zanzibar. Nashukuru sana wanahabari na nawatakia siku njema.